Ni rekodi kubwa ambayo imeandikwa kwenye taifa la Tanzania kushuhudia kwa mara ya kwanza timu kutoka kwenye ardhi ya Julius Kambarage Nyerere kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa hapa kwa wadau wa kimichezo, malegend wa Yanga Afrika, uongozi wa Yanga wenyewe pamoja na wachezaji na mashabiki mbalimbali. Isitoshe, bado hatujafika ukomo, tuko kwenye mwendelezo wa kutizama kiupana kweli kweli kile ambacho kimeandikwa kwenye historia hii kwa soka la Tanzania na kwa timu ya Young Africans wao wenyewe. Leo nazungumza na mzee wa data hapa Ramadhani Mbwaduke. Nataka kufahamu namna ambavyo mchezo ule ulikuwa kwa takwimu na ufundi kweli kweli. Kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, wengi walikuwa wanatoa tafasiri mbalimbali kulingana na ubora wa Marumo Gallants na ubora wa Young Africans, namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Yanga walikuwa wanazuia sana, wakipata mpira wanakwenda kwa counter attack na chance inatengenezwa na wakafunga magoli mawili na kufanikiwa kwenda hatua ya fainali rasmi. Tiketi hiyo imekatwa kwenye mchezo ambao Marumo Gallants walikufa wakiwa nyumbani kwao. Niko na mzee wa data hapa, tuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza tangu tunaanza mpaka hivi kufika ukomo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo kwenye mikono salama na kupa picha angavu ni Albert Mringo. Siwasahau NBC Bank, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa kupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Bob Park Movies Collection Sinza madukani, fika hapo, huduma bora bora bora. Niko na wewe mwanzo mpaka kufika tamati. Nikusii tu usiniache. Karibu sana mwanamichezo. Mzee wa data, hali yako?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana Hussein.
Uzima sahihi kabisa.
Hakika.
Mihangaiko.
Yes. Kwema. Yeah, kabisa kabisa.
Mungu ajalie.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii pumzi tungekuwa tunalipia tungeshindwa.
Ingekuwa mtihani.
Ya, lakini sote kabisa wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Yeah.
Tumeshuhudia rekodi kubwa sana kwa taifa la Tanzania ikiandikwa kwa mara ya kwanza timu inakwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika.
Yeah. Yeah.
Nafikiri kila mtu ana cha kuzungumza kwenye hili, lakini nataka tupate kwa mlengo wa kiufundi sana kwa namna ambavyo Young Africans walicheza kwenye mchezo husika na Marumo walicheza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uliuona ubora wa Yanga ukiwa wapi kiwanjani?
Ubora wa Yanga kwanza unaanzia benchi la ufundi kwa namna ya kuiendea mechi. Kumbuka walipocheza Dar es Salaam, Yanga walitumia 4-4-1-1 kushambulia kwa 50%, kuzuia kwa 50%, yani nusu kwa nusu. Ile moja moja ilikuwa mbele, kama unakumbuka vizuri kwenye mechi ya kwa Mkapa, Stephane Aziz Ki pamoja na Mayele. Mayele alikuwa kwa mbele, Aziz Ki alikuwa kwa nyuma yake. Kwa badala ya 4-4-2 ilikuwa 4-4-1-1, wamekaa namna hii. Lakini kwenye kucheza kiuhalisia walikuwa wanakuja kati zaidi, wanaminya. Hatimaye wakaweza kupata walichokihitaji, wakawezesha Marumo Gallants wamiliki mpira usiokuwa na faida sana, kwa sababu kama unakumbuka katikati tulisema pasi zote zipigwe 988, katikati pasi 483, upande wa Marumo kule zipigwe pasi 323, yani pasi za Yanga na Marumo, alafu upande wa Yanga zilipigwa pasi 182 zilizopigwa na Yanga, nazungumzia iliyopita.
Kwenye mchezo wa jana iliyopita kwenye dimba la Mkapa.
Yes, si uniambia tukumbushie ilivyokuwa. Sasa jana amini kwenye uwanja wa Royal Bafokeng Yanga walikuja kivingine. Maana yake aliwapa mtihani wa ziada kocha Dylan Kerr, wasaidizi wake kina Mdaka, ni kwamba kama walikariri, maana Yanga mfumo mama ni 4-2-3-1, kwa maana walinzi wanne, viungo wawili, mara nyingi anakuwa Aucho na Bangala, alafu kuna viungo watatu wa ushambuliaji, alafu na mshambuliaji mmoja pale Mayele, si ndio? Lakini hivi karibuni amekuwa kinyumbulika Nabi kulingana na mahitaji ya mechi. Sasa mechi dhidi ya Marumo ndio nilikuwa nakumbushia ile ya kwanza, walitumia 4-4-1-1 wakafanikiwa sana Yanga. Ndio mpaka nikawa nakumbushia hizo passes. 182 upande wa Yanga huko 323. Yanga kwa Marumo walipiga pasi 148, Marumo kwa Yanga walipiga pasi 81. Mwisho wa siku walionekana kama wanaupiga mwingi lakini hauna faida yoyote kwa wao Marumo. Ndio maana Yanga walipiga mashuti 20, 8 ya kulenga lango, mabao mawili. Marumo mechi nzima wakapiga mashuti 8, 4 ya kulenga lango, hakuna bao. Chivaviro ambaye ndo threats, ndo tishio kwa wapinzani ikiwamo Yanga, alikamatwa vizuri sana, kwa maana kwamba aliachwa aguse mipira, aligusa mipira 43, lakini pasi akapiga 23 zikafika 14 tu. Mechi nzima kachezewa faulo moja, yeye akalazimika kucheza faulo 6 kwa sababu ya frustrations. Upande wa nyuma pale Yanga, safu ya ulinzi yote ilicheza faulo 3 tu. Dickson Job alicheza faulo 2, Bakari Nondo Mwamnyeto faulo 1. Faulo 3 dakika 90. Kwa nini? Kwa sababu walijua Marumo njia zao za kufunga mabao. Hapa naenda zaidi na kwenye mechi sasa. Huwa ni mbili kuu. Moja, mipira ya kushtukiza, counter attacks. Mbili, mipira ya kutenga. Maana yake mkicheza foul karibu na lango lenu, wao wazuri wa kuzitumia hizo. Walishafunga mabao karibu manne kama mipira ya kushtukiza, Lakini pia mabao kama matano ya mipira inayohusiana na kutenga na kurusha.
Okay.
Hata bao lililowatoa Pyramids ni mpira wa kurusha, ulirushwa na Maboja, Leo Bang Maboja. Mwisho wake mpira ukamhusisha Sibusiso Sibeko, ukamhusisha Akiba, ukamhusisha Selimpilo Ngema akafunga.
Hiyo Sibeko fundi sana na vitu vingi.
Yes, namba 28 mgongoni. Kwa hiyo Yanga walijua kabisa tusifanye vitu mambo ambayo yanawezesha wao kupata mabao. Marufuku kuruhusu mipira kushtukiza yenye madhara kwao. Yani kwa maana kwa Yanga wasiwape nafasi wale kucheza, waweke mipira kushtukiza. Marufuku kucheza foul zisizokuwa na sababu karibu na lango la Yanga. Hata mechi hii sasa Rayo Bafokeng, Yanga walikuja na approach nyingine. Walibadilisha kutoka 4-4-1-1 wakawa 4-1-4-1. Huyu mmoja hapa alikuwa Khalidi Aucho, Doctor, alafu mmoja wa mbele alikuwa Mayele. Huku nyuma kama kawaida alikuwa Ibra Baka, alikuwa Mwamnyeto. Kulia Dickson Job, kushoto Kibwana Shomari. Lakini pale mbele unamkuta Musonda kushoto anatokea namba 25 mgongoni, kulia Kisinda namba 29, halafu hapo katikati alikopo Mudathir na Bangala. Sasa kwenye kucheza hapa ndo panaanza sasa jinsi Nabi alipomshika Kerr na wasaidizi wake walikopo mbele pale, anasema huwa South Africa Royal Bafokeng, ni kwamba walikuwa Yanga si wanajua kwamba wale mabao nimeshasema tayari, mipira ya kushtukiza, mipira ya kutenga, hawana njia nyingine kubwa, kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kile kipaji kile kuwapunguza watu mmoja mwingine, Marumo sio kihivyo.
Kwenye mchezo wa South Africa tu.
Wanachezaji wachache sana wenye uwezo huo kama Selimpilo Ngema, kama Lucky Mohomi. Lucky Mohomi yule ambaye mgongoni namba 17. Lakini Selimpilo Ngema ndo huyo namba 14, ndo mdogo kuliko wote kwenye kikosi cha Marumo sababu ana miaka 25. Japokuwa ukimuona kwenye macho utasema huyu tumepigwa.
Ndio dogo janja.
Ndio mdogo, ila ukimuona utasema tumepigwa. Si unajua watazamaji wako pia wanasema huyu bwana.
Mieusho.
Kwa mfano umri rasmi kwenye public Kisinda nadhani miaka 23. Sasa watu wako tusimpangie mtu umri wake.
Ni 23 Kisinda.
Yes, 23, 24 sijui kama kashaifika Kisinda. 23, 24 umri rasmi ambao kwenye public yeah.
Ambao unafahamika.
Sasa tusipangiane umri. Yeye na wazazi wake ndio wanajua vizuri zaidi. Sasa na huyu Selimpilo Ngema ana miaka 25.
Nimependa yeye na wazazi wake.
Of course sisi tusifai tunawajua sana mpaka mambo ya ndani.
Sawa, tuendelee.
Tarehe 12 mwezi wa 9 Selimpilo Ngema ndo anatimiza miaka 26, ana miaka 25. Sasa Yanga wanajua kwa huyu Selimpilo Ngema akiwa na pacha wake Lucky Mohomi, hawa ndo matatizo makubwa kwa wapinzani. Kabla ya mechi Lucky Mohomi alikuwa amepiga pasi 321. Kabla ya mechi Selimpilo Ngema alikuwa ameshapiga pasi 300, pasi 218 kwa wapinzani. Selimpilo Ngema alikuwa wa pili kwa kupiga mashuti mengi baada ya Chivaviro. Chivaviro alikuwa ameshapiga mashuti 22 alafu 15 yamelenga lango. Kabla ya mechi Selimpilo Ngema yeye alikuwa ameshapiga mashuti 13, manane ya kulenga lango. Kabla ya mechi Selimpilo Ngema alishafunga mabao matatu, alishapiga shot on target nimekwambia 8, lakini alikuwa ndio wa pili kwa nani, kwa kudribble mipira. Wa kwanza ni kuna mtu anaitwa Lesiba Nku alishadribble mara 12, anifuatia yeye mara 6. Kabla ya mechi Selimpilo Ngema alikuwa katika kuna kitu anaita tackling, yeye alikuwa wa pili. Kwa ujumla huyu ni tatizo akiwepo. Kwa hiyo Yanga kwa kulijua hili, wanajua akiwepo na mwenzake Lucky Mohomi, tunafanyaje? Hii 4 4 4 1 4 1 nilokuambia kwenye kucheza sasa ilikuwa hivi. Kibwana Shomari alikuwa havuki sana. Yaani katika cheza yake anakuwa kwenye average position tunasema, havuki mstari wa kati hivyo.
Havuki mstari wa kati.
Anakuwa somewhere in between kati ya mtu wa kati, yani katikati ya mstari anakaribia pale. Lakini Dickson Job vivyo hivyo. Halafu hapa kati kama kawaida tunazungumzia Mwamnyeto, tunazungumzia Ibra Baka. Lakini hao wengine sasa, Musonda alikuwa kwenye mstari kabisa, ule mstari ule wa kugawa uwanja ule ndio alikuwa anasimama hapo kwa ndani kidogo, lakini na mwenzake kule Kisinda hivyo hivyo anakuwa kwenye mstari hapa. Alokuwa mbele kwa wastani, hapa nazungumzia nafasi wastani, maana mtazamaji kwa mbona nilikuwa namuona kwa mbele, mimi nazungumzia wastani.
Okay.
Alokuwa mbele ya mstari wa kati ni mchezaji mmoja tu, Fiston Kalala Mayele alikuwa kwa mbele upande wa kushoto kidogo, hakuwa amezidi upande wa kulia wala katikati, alikuwa upande wa kushoto kidogo, huko ambako yupo mtu anaitwa Mfo Mvelase. Sawa. Alafu katika position hiyo alikuwepo Mayele, nyuma yake sasa kulikuwa na wawili hapa, nao walikuwa wameminya, wako nyuma yake kabisa, inakuwa kama vile kama shape ya kama pembe tatu hivi, yani Mayele katika pembe tatu, tunaelewana vizuri?
Inakuelewa kama mfano pyramid.
Yes. Sasa wa mbele kwenye mchongoko ni Mayele, alafu huku nyuma alisimama Mudathir na Bangala.
No.
Wengine tena hao sasa wamesimamia nyuma hapa kidogo kwa Mayele. Lakini kusimama kwa huko sio kwenye upande wa pili wa Marumo, wako kwenye eneo la Yanga.
Ni kwenye upande wao.
Ila Mayele ina maana unaposema amesimama hivyo, lakini kwenye mstari yani hawajauvuka. Upo. Alafu Kisinda tumekwambia ipo kwenye mstari, Musondo ipo kwenye mstari wastani. The rest wako nyuma, nyuma. Kwa sababu gani? Ni mpango wa Yanga kuachia Marumo wamiliki mpira, wao wakamiliki mechi. Hapa kuna tofauti.
Okay.
Yes.
Kumiliki mpira na kumiliki mechi.
Wale wanamiliki mpira, kumiliki mechi na position. Yaani wamewachia possession, wao wakamiliki position na pia kucontrol mechi, control game. Unajua mtu ambaye anamiliki nafasi, wewe unamiliki mpira, mpira na unakuwa nao. Kwa faida ipi? Hiyo sasa issue nyingine. Wao wanahakikisha huo mpira unaomiliki hauleti madhara, kwa sababu kwenye nafasi muhimu zote hao wachezaji nilokutajia, ina maana wanafanya Yanga kuwe na ukuta kugumu sana. Yaani wako kwa wingi wanapatikana. Kwa sababu kama nilivyokuambia, hao mabeki majukumu yao ya msingi hayakuwa kupanda kwenda kumimina maji, hapana. Lakini naposema wanamiliki mechi ni kwamba Yanga wanapoachia mpira Marumo, ilikuwa sio kwamba wao wakiupata wakiamua waumiliki wanashindwa. Yanga ana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira, kwa sababu unajua mfumo wa 4-2-3-1 ndio maana ambao uliwafanya kabla ya mechi za mtoano. Walipofungwa walimiliki wao, waliposhinda walimiliki wao, mechi sare walimiliki wao. Kwa mfano mechi dhidi ya US Monastir ya kwanza hatua ya makundi, Yanga walifungwa 2-0, si ndio? Lakini walimiliki mpira asilimia ngapi? 59. Lakini kuanzia hatua ya makundi Nabi alikuwa anaangalia wapinzani wakoje. Marumo Gallants nimekwambia namna wanavyofunga mabao yao. Lakini licha ya kwamba ni wazuri mipira ya kushtukiza, wana kasi watu wao, lakini pia ni wazuri wa mipira ya kutenga. Lakini haya haya kwenye uzuri wao na wao ndio udhaifu wao. Wanafungwa sana mipira ya kushtukiza, wanaruhusu sana mipira ya kutenga. Walikuwa wameshafungwa mabao 11 kabla mechi zote na Yanga, wamefunga mabao 14. Lakini katika mabao waliofungwa 4 ya mipira ya kushtukiza, 5 ya mipira ya kutenga. Sijui ushanielewa.
Sana.
Kwa hiyo Yanga wakawa wanahakikisha ule uimara wao ule hauleti madhara kwenye Yanga. Hapa narudia tu sentence, lakini huo udhaifu wao wautumie kupata mabao. Najua unajua mabao Yanga wameyafungaje dhidi ya Marumo. Kuanzia kwa Mkapa na kule vile vile. Kwa hiyo na ukitaka ujichanganye Marumo ukiwa unacheza kwao ni pamoja na wewe kujifanya unaupiga mwingi kabisa.
Kumiliki mpira.
Kwa sababu ukiumiliki mpira maana yake wachezaji wako kama wewe unao mpira maana yake mtakuwa mnapanda sana. Wao wakiupata wakiupiga juu mrefu, unamkuta ukimkuta Lesiba Nku tatizo, yule ambaye mgongoni namba 7. Ukimkuta Ngema kama amepanda tatizo, ukimkuta Chivaviro tatizo, ukimkuta Sibusiso Blessing Sibeko tatizo, hata Katlego Tradisa akiingia tatizo, hata ukimkuta Monde Mpambaniso tatizo. Wanakasi, japokuwa kasi yao ukiwezea vizuri sio ya dakika 90, kuna wakati inakata kidogo. Na sababu nishakwambia watazamaji wako wajue, wastani wa umri katika Marumo ni miaka 30.
Ni wakubwa.
Wachezaji walio umri na chini ya miaka 30 ni Sibusiso Sibeko miaka 28, Selimpilo Ngema miaka 25, tarehe 12 mwezi wa 9 anatimiza 26. Yule Lesiba Nku naye ana miaka 26. Waliobaki baki hao wote kilomita zimesoma sana, ni 30 30.
Kilomita zimesoma.
Kipa na miaka 38 kwa mfano. Mfomvelasa
Kilomita imesoma hiyo.
katika soka hiyo tunasema umri umeenda.
Ejigo.
Yes, ukifika miaka 30 kwenye soka uwe na kipaji cha ziada ndio utaendelea kudeliver vizuri. Haimaanishi kwamba ukifika hapo ndio basi. Sasa ikifika katika mechi ambayo ina intensity kubwa, mnakimbizana end to end, wewe mwenye umri mkubwa kuna athari kidogo utazipata kimahesabu kwenye makaratasi. Sasa kwa hiyo Yanga waliwaachia mpira wa miliki. Lakini naposema kumiliki mechi ni kwamba kuna wakati Yanga wanaamua wao sasa hii mechi tunacheza sisi mpira. Wakifanya hivyo wanaweza, na walikuwa wanawapelekesha wanacheza utafikiri wako kwa Mkapa. Lakini nyakati nyingi waliwaachia mpira kwa sababu takwimu zinaonyesha wao wakiwa na mpira Huwa hawana uwezo mkubwa wa kuutumia kuubadilisha kuwa mabao. Ila wewe ukiumiliki, ukaupiga mwingi, ukaenjoy unavyomiliki huo mpira, unatengeneza spaces, nafasi nyuma, ndio huwa wanapata ushindi. Kwa mfano, Yanga watakuwa wamestadi na uhakika kabisa. Mechi hizi za ufundi sana. Walipocheza dhidi ya Akhdar ya Libya, mechi ambayo kama unakumbuka Akhdar ni wale waliowatoa Azam katika hatua za awali za kombe la shirikisho. No, hicho ndo wanachokipenda. Walipokwenda kucheza South Africa, mechi ya marudiano, Pyramids walimiliki mpira average 52%. Wakafungwa 1-0. Bao alifunga Selimpilo Ngema, mpira wa kurusha na Maboja ukamhusisha Sibusiso Sibeko kama nilivyokuambia. Mwisho wa siku alikuja akautumia Selimpilo Ngema akafunga. Baada hapo unamiliki tu afa hamna kitu. Ila ukiwaachia wao wakiwa na mpira, kwanza sio wazuri kutumia huo mpira kwa maana kufika golini kwako comfortably wakiwa wako huru kutenda za nafasi za kufunga. Pili, hata unapata nafasi pia sio wamaliziaji wazuri kivile. Ndio maana mpaka kabla ya mechi zote dhidi ya Yanga wao ndo walikuwa vinara wa kupiga mashuti mengi, piga mashuti 116. Wanafika sana. 51 amelenga lango, lakini mabao amefunga 14. Lakini wao pia wanaongoza kuruhusu mashuti, walikuwa wameshapigiwa mashuti 109. Ya kulenga lango ilikuwa 32, wakaruhusu mabao 11. Lakini mwisho wa siku kwa Yanga kwa kujua hili walihakikisha kwa mara ya kwanza Yanga kwenye mechi msimu huu, sio tu kwenye kombe la shirikisho, chukua mechi zote nilizofuatilia mimi za Yanga za ligi, I mean kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika ambao walicheza dhidi ya Zalan, alafu wakacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman wakatolewa, playoff walicheza dhidi ya Club Africain, ligi kuu Tanzania bara ambayo wao ni mabingwa baada ya mechi 28, wamebakiza mechi mbili lakini tayari mabingwa kwa kiwango cha ufanisi cha 88% kwa sababu wana pointi 74 katika mechi 28.
Kabisa. Kabisa.
Chukua kombe la shirikisho la Azam, Yanga hawajawahi kuachia possession kwa mpinzani kwa kiwango walichoachia dhidi ya Marumo mechi ya pili.
Okay.
Yanga walimiliki mpira 34% tu, wale 66%, na ndo maangamizi yao.
Tu.
Umeshaona? Yes, ndo maangamizi yao. Kwa hii maelezo niliyokupa. Tena hiyo 34 ni ya kuround, haikuwa 34, ilikuwa 33.7 na chenga chenga. Ukiround ndio inakuja 34. Yes. Matokeo yake mechi nzima Yanga wakapiga mashuti 12. 6 on target. Wenyeji wakapiga mashuti 11, matatu on target. Yani matatu yamelenga lango. Yanga wakashinda mabao mawili. Mpaka dakika 90 wanaongoza 2-0. Lile bao amekuja kulipata Marumo la kujifariji alofunga Chivaviro. Ni sababu za kisaikolojia Yanga kichwani ushamaliza mechi. Dakika 90 za kwenye ubao zishasoma, bado dakika za nyongeza. Wale wanatakiwa wafunge mabao matano ndo wafuzu. Yanga wana mabao manne kwa sababu mawili kwa Mkapa, mawili kule.
Mawili.
Kwa hiyo ikawa kama kuna some sort of relaxation, kama isha.
Tumemaliza.
Yes, matokeo yake wakafunga bao. Lakini discipline ya ulinzi ya Yanga iliendelea kwa kiwango cha juu mno. Kwa maana kwamba wakuzalisha hizo foul zisizokuwa na sababu. Mechi nzima kila mlinzi pale nyuma pale alicheza faulo moja tu. Dickson Job kacheza faulo moja mechi nzima. Kumbuka Dar es Salaam alicheza faulo mbili. Mwamnyeto faulo moja, Ibra Bacca faulo moja, Kibwana Shomari faulo moja mechi nzima. Kwa hiyo iliwafanya wale wanakosa zile nafasi zao za kutaka kufunga funga. Kuna nafasi walizipata ndio, ikiwemo ile walopata bao, lakini Chivaviro alipiga mashuti matatu mechi nzima. Mawili yamelenga lango, moja goli. Kuna Lesiba Nku alipata nafasi nzuri, aliuchopu mpira vibaya.
Kabisa. Pembeni mwa goli.
Yes. Na sio kama alitaka, kwa sababu pia alikaribiwa kiasi kwamba aliona afanye maamuzi pale pale
Hata Jigi aliwahi kuminya.
kabisa. Yes, alafu nyingine nani alikuwa? Alikuwa Selimpilo Ngema nafikiri. Alikosa naye, alipoteza naye nafasi kabisa.
Penetration ya katikati hivi, akabaki na goli akakosa.
Kabisa katika nafasi chache walizo create. Lakini Yanga haya mashuti tunasema 12, 6 ndio ya kulenga lango, 6 ya off target. Hayo sita ukiangalia mechi ambayo hayakulenga hata lango, mengine yani alistahili kwa bao kabisa. Kwa mfano Mayele alikuwa kwenye kiwango bora sana. Alimpa pasi nzuri sana Mudathiri Yahya. Akaituliza tena kwenye mguu wake wenye nguvu wa kulia. Juzi juzi tu ametoka kuwadhuru Dodoma Jiji kwa mabao alofunga kwa wika foot, mguu wa kushoto, mazuri sana mawili. Lakini kwenye mechi hii mguu wake wenye nguvu wa kulia kafanya kila kitu kwa usahihi kwenye kupiga mpira ukaenda nje, inatokea kwenye football. Ile ilikuwa bao, lakini pia kuna Kisinda mpira mzuri akapiga akamlenga kipa. Kwa ufupi Yanga walikuwa kwenye kiwango bora sana, ukiondoa Umilikaji wa mpira ambao ni mpango kazi wa Yanga, kwa sababu Marumo ukiwaachia mpira alafu ukabana vizuri nyuma huko wanatia huruma. Wewe ukipata ndio unaenda kuwadhuru.
Sawa.
USM Alger wenyewe wana finali, watakokutana na Yanga finali. Walienda kucheza kule. Walipiga mwingi mno. Waliingia kwenye formula, kwenye mfumo.
Copy.
Yes, wakafa 2-0. Kule kule wamefungwa na Marumo Gallants.
Sawa.
Kwa hiyo Yanga walikuwa bora sana, mchezo ulikuwa hivyo, ni wa kimbinu zaidi, waliwasusia mpira wao wakamiliki nafasi, nyakati walizoamua kufanya mashambulizi wakapata mabao yatokanayo na mipira ya kushtukiza. Mayele alikuwa kwenye kiwango akafunga, lakini pia akaja kufunga Kennedy Musonda, ambalo pia ni matokeo ya mipira wao wanashambulia, wakinyang'anya Yanga wanashambulia kwa kushtukiza. Kwa mfano la kwanza ilikuwa Mudathir Yahya kafanya tackling pale kati, kachukua mpira kumpa Mayele, kakimbia kamba. Ndio namna ya kucheza kiufundi wakati mwingine katika mtoano.
Sawa.
Yeah.
Kuna mawili ya kumaliza hapa kwa haraka haraka sana.
Ndio.
Utanitajia mchezaji bora wa mchezo kwako kwa namna ambavyo ulitazama mchezo mzima na kikosi cha Young Africans.
Yeah. Yeah.
Alafu hakuna namna tunaweza kulikwepa hili kuhusu ubora wa Fiston Mayele.
Yeah.
Takwimu zake kwenye michuano hii kwa kiasi gani amekuwa bora, mtaniambia ni mshambuliaji bora kwenye michuano hii mpaka sasa.
Yeah. Tuanze la kwanza, mchezaji bora umenikaba kwa sababu umetaja neno mchezaji, vinginevyo ningemtaja Nabi na benchi lake la ufundi kusoma mechi na upangaji kikosi kwa namna ambayo unawaduaza hata wapinzani.
Mchezaji bora.
Kuna watu natarajia watakuwemo mmejipanga afu hawamo.
Mfano kama ukipewa nafasi ya kupanga kikosi cha Yanga ni ngumu sana kumtoa Lomalisa Mutamba.
Kwa mimi nasema sio ngumu kwa sababu sitapanga.
Au ikitokea umepewa nafasi.
Inategemea sasa mechi ipi, kwa sababu Yanga wana wachezaji wenye ubora sana. Mechi dhidi ya Marumo na mimi pia ningempanga Kibwana Shomari.
Mfano ungempanga Kibwana.
Ila Lomalisa labda angekuja kuingia kipindi cha pili, kwa sababu watakuwa washachoka choka.
Kwa Nabi hajaingia kabisa.
Nabi hajaingia kwa sababu mpango wa kazi ulikuwa unaenda vizuri. Mechi hii hakuwa anahitaji mabao, hata bila bila ilikuwa inatosha kwake. Moja moja inatosha. Una mabao mawili. Sasa kwa nini uriski kwenda unatafuta nini? Na unaongoza 4-0. Maana kile ni kipindi cha pili cha mechi. Kipindi cha kwanza ni kwa Mkapa wana 2-0. Kipindi cha pili unaongoza 2-0. Unataka tena ulete wa kushambulia ili weje, unataka sifa? Na wakati mtano.
Anataka sifa.
Kwa nini ujiriski?
Sawa, tuendelee kuhusu nyota wa mchezo.
Sasa kwa hiyo kwenye nyota ya mchezo bwana, mimi wewe umesema mmoja, mimi nitataja wawili. Wa kwanza umetoka kumtaja Fiston Kalala Mayele, alikuwa kwenye kiwango bora sana na ndiye aliathiri mechi kwa ujumla.
Wa kwanza.
Tunapozungumza matokeo, Yanga ameshinda mabao mawili, yote amemhusisha yeye. Amefunga moja, ametoa assist. Lakini sio hilo tu. Matukio ya kusisimua kwenye mechi yalimhusisha pia yeye. Zipo ambazo alimaliza kazi kabisa afu kawapasia wenzake. Kwa mfano yeye alompasia Mudathir Yahya Abbas hakufunga. Upo ambao alimpasia Kisinda, kapiga kalenga lango lakini kamlenga kipa. Lakini the way alivyokuwa anawakimbiza, kuna mtu amemkimbiza katika bao la pili mpaka akaonekana mwisho wake anaomba sabu.
Anaomba sababu pumzi kisoda.
Umri miaka yule ni Shepo Gumede ana miaka 32, mwaka huu anaenda kutengeneza miaka 33.
Umri. Okay.
Hasa ile kasi, unaona kwanza maana kama yani hapa ndo maana nasifu kila mara benchi la ufundi. Washawasoma wachezaji.
Speed governor ile.
Wanaambia kabisa kwa huyu, maana anambia kapiga kabisa. Maana alikuwa mbele. Nifuate.
Safari.
Shughuli imeisha.
Speed governor CCF 5.
Kampita pale. Kuna mtu nilikuwa natazama naye mpira. Akasema asa Mayele ndo kafanyia, anapoteza mpira. Kwa sababu yule alikuwa mbele.
Alikuwa mbele ndio. Kama kimetokea nyuma huko.
Acha. Mayele alibadilika akawa Kisinda wa msimu ule wa kwanza alikuwa Yanga.
Alibadilika kama Kisinda.
Kabisa. Ni zaidi ya pikipiki, tena ya wizi.
Speed governor.
Pikipiki afu ya wizi.
Ya wizi.
Maana unajua wananchi wakinikamata tu hapa wamechoma moto. Mpaka akaomba po. Ni kwamba hasa matukio yote yanamhusu Mayele. Aliwaathiri. Na sio mimi nasema au wewe. Hata kocha Mdaka alisema mwishoni mwa mechi, miongoni mwa waliowasumbua wakapata matokeo negative kwao lakini positive kwa Yanga ni mchezaji kama Mayele, lakini pia ulinzi, defensive organization ya Yanga ilifanya wao wapate wakati mgumu sana wa kupita.
Ni Fiston.
Hiyo nayo ilichangia. Kwa hiyo Mayele. Lakini wa pili, huyu labda nitakushangaza wewe na watazamaji wako. Ila waliotazama nao inaweza kaungana na mimi. Lakini nilichotizama mimi na nikapata faida ya kujua mpaka na pasi na nini, naweza nikawazidi. Djigui Diarra. Katika mechi hii, yes.
Goalkeeper.
Djigui Diarra sio tu kwamba alifanya save za hatari. Sababu kumbuka, mashuti ya kulenga lango wale walipiga matatu. Kwa nini wamefunga goli moja? Kwa sababu Djigui Diarra alicheza save mbili. Sawa. Lakini Yanga jana, huwezi amini. Mikoba ya Yanga wachezeje, pasi zinapigwaje? Djigui Diarra ndo alibeba mikoba hii, sio kina Aucho, sio Bangala, sio ndo alikuwa kinara wa pasi mechi nzima kwa Yanga. Yes, kumbuka mechi waliocheza kwa Mkapa alikuwa namba 2. Namba 1 alikuwa nani? Alikuwa Aucho.
Si ndio? Lakini namba 2 alikuwa yeye. Aucho alipiga pasi 58 kwa Mkapa wakati wanashinda 2-2. Namba 2 alikuwa Djigui Diarra, alipiga pasi 43, sio peke yake. Waligongana hizi pasi na Bangala. Mechi hii Royal Bafokeng kule Afrika Kusini, mikoba ya mambo ya pasi alikabidhiwa Djigui Diarra. Yaani hapa ndo uthibitisho mwingine kila mara tunazungumza. Djigui Diarra mechi ile alipiga pasi 30 za kufika. Sawa? Ambazo ni za juu kuliko mchezaji yeyote wa Yanga mle uwanjani. Yaani yeye yuko kipa, lakini pasi alizopiga za kufika 30. Aliyefuatia alikuwa ni Mudathiri Yahya basi pasi 25. Utaziona ndogo, unajua kwa sababu gani? Kabla sijarudi kwa Djigui Diarra tena. Mechi nzima Marumo Gallants walipiga pasi 551. Yanga ndio maana nilikwambia possession kwa mara ya kwanza Yanga iko chini mno. Walipiga pasi 284. Marumo 551, wao pasi 284. Lakini pasi 284 ndio wapiga mashuti mengi 12, mashuti mengi on target 6, ndio walioshinda mechi. Ni kucheza kikubwa. Hii ndo namna wanavyocheza timu unaziona hizi mfululizo na chukua ubingwa Al Ahly, sijui Mamelodi, sijui Wydad, ndio uchezaji wao kabisa. Sasa Yanga wameshaingia kwenye formula hizi. Djigui Diarra sasa katika hizi pasi chache yeye ndo alokabidhiwa hilo rungu, alipiga pasi 30 na alimpigia kila mchezaji uwanjani wa Yanga. Tena mpaka walioingia. Kwa sababu kama takumbuka vizuri hizo pasi 30. Ukiweza nawe hesabu na watazamaji wako. Yes. Alimpa Ibra Bacca akampa pasi 7. Sawa eh? Akampa Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 6. Ngapi hizo? 13.
13,
13. Halafu akampa Kennedy Musonda pasi 3.
15, 16, 16,
16. Hesabu vizuri bwana. Watazamaji wako watakulima na maoni, si unajua?
16 tena
Haya. Alimpa Kisinda pasi 3.
3, 19,
Sawa? 19. Halafu alimpa Aucho pasi 2.
21,
Zawadi Mauya alikuja kuingia pasi 2.
23,
23. Alimpa Dickson Job pasi 1.
24, 25,
Moloko pasi 1. Alafu alimpa Shomari, Kibwana Shomari pasi 1.
26,
Mzize pasi 1.
27, 28,
Mayele pasi 1. Halafu 28 akampa Mudathiri Yahya Bas pasi 1.
29,
Alafu akampa Yani Kibanga la Litombo pasi 1. Si unaona ni 30 hizo.
30.
Alipata nyingi, Baka pasi 7, Mwamnyeto pasi 6. Wengine akawapa kwa upendo sawa. Wote wote. Ni kipa huyu.
Kawagawia.
Yes. Sasa unaona hizo pasi manake zimeenda kushoto, kulia, mbele, nyuma, kati. Ni Djigui Diarra. Kwa hiyo ndio maana unaponiambia nyota wa mchezo nashawishika kumtaja Mayele kwa sababu mabao mawili ya Yanga yote mpitia kwake, lakini pia Djigui Diarra kwa sababu ndio alikuwa na control movement za Yanga. Yeye ndo anaona uwanja vizuri, mwingine anaweza sifahamu jukumu la pasi alibeba yeye na aliliongoza kwa vitendo kwa pasi hizo 30, alafu Mudathiri Yahya Abbas pale kati naye alipiga pasi 25.
Sawa.
Lakini Fiston Kalala Mayele ulikuwa unazungumza kwamba ubora yuko
Kuhusu Fiston, kuhusu ubora, takwimu zake, na je, ni mshambuliaji hatari kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu?
vibaya mno kama anavyofanya kwenye ligi kuu Tanzania bara ambako amecheza dakika 1852 lakini akafunga mabao 16, lakini assist akapiga ngapi? Zishafika 3, sio?
Yes.
Athari zake pia zipo kwenye ligi ya mabingwa, I mean kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Kwa sababu mpaka sasa hizi nakumbuka kabla ya mechi ya jana ndo alikuwa kinara wa kudribble mipira, kukokota kwa mafanikio. Alishafanya mara 19.
Okay.
Lakini mpaka hapa tunapozungumza kwenye michuano kombe la shirikisho hatua ya makundi, yani kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa walipo.
Kwenye michuano yote, yani kwenye okay.
Amini kabla ya mechi ile waliocheza Royal Bafokeng. Sawa. Lakini mechi ya jana aligusa alipiga mashuti 4, mawili ya kulenga lango. Yamemfanya mpaka sasa awe ndo kinara wa kupiga mashuti ya kulenga lango katika michuano kwa wachezaji wote sasa, sio tu Yanga. Ameshapiga mashuti 21 ya kulenga lango. Unaona? Mayele huyo. Lakini pia dribbling nimeshakutajia. Mabao ndo kinara. Ana mabao mangapi? 6. Si ndio? Mabao 6, lakini pia ana assist 3. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 9 kati ya mabao mangapi ya Yanga? Mabao 15. Kwa sababu amefunga mabao 6, ametoa assist 3, pasi saidiza mabao 3 kati ya mabao 15 ya Yanga. Hapo unaona mchango wake hapo ni asilimia ngapi? Karibu asilimia 60 ya mabao yote ya Yanga. Kwa sababu mabao 9 ameshiriki moja kwa moja katika mabao 15. Sasa unaona huu mchango wa nani? Wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unamuona kabisa anakwenda kuwa Kwa mimi, kwa mtazamo wangu mpaka sasa, kwa sababu fainali haijachezwa bado mechi mbili, lakini anastahili kwa tuzo hizo unazotaka. Kama ukisema mfungaji bora, hiyo haina maoni, ni mabao.
Tumpe maua yake.
Lakini kwa uchezaji wake na mchango wake kwa Yanga, kwa nini usimweke miongoni mwa contender wa uchezaji bora? Yuko vizuri. Yes.
Mzee wa Data, nikushukuru sana. Nimepata nilichokitaka kwa ukubwa na ubora kweli kweli.
Yeah.
Hongera kwa kazi nzuri, asante.
Shukran jazila. Nami pia nashukuru. Yeah.
Masiku yatapita mengi tena.
Yeah.
Maana kwa kuhesabu si jambo.
Yeah.
Naam, tumezungumza na mzee wa data tangu tunaanza mpaka hivi kufika ukomo. Kubwa ilikuwa ni mchezo ambao Young Africans wameandika rekodi ya kuingia kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, mchezo ambao umepigwa pale kwenye taifa la South Africa ulitamatika kwa Yanga wananchi kupata ushindi wa goli 2-1 na hatimaye kwa tiketi rasmi ya kwenda kwenye hatua ya fainali. Kuna vingi ambavyo ulikuwa hujavisikia umevisikia hapa kwa mlengo wa takwimu na namna ambavyo Yanga walikuwa bora kiwanjani. Tusimsahau pia Fiston Mayele, tumemzungumzia Djigui Diarra akiwa na kiwango bora bora bora. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo. Nakushukuru wewe ambaye umenitazama tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.